Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo yanazidi kuwa ya moto sana kupitia mitandao ya kijamii bana. Ni kama vile Abigail Chams anaendelea kuthibitisha kwamba yeye ni bikra na hajawahi kufanya mapenzi na msanii yoyote yule kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Imekuwa ni kama kanuni hivi kwa watoto wa kike kuzungumzwa kwamba wanapitia magumu kupitia kiwanda hichi hapa kwa sababu ya kuombwa rushwa ya ngono na watoto wa kiume ili waweze kumaintain ama kusurvive kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Hizi ni moja kati ya story kubwa sana ambazo zinazungumzwa mpaka kwenda mbali zaidi. Kuna baadhi ya wazazi hawataki kabisa kuwaona watoto wao wakiingia kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, huku akiamini kwa hizi story ambazo zinazushwa ama zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Abigail Chams, story hizi ni kama zipo tofauti hivi kwa sababu since day one ameingia kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava up this time anafahamika kupitia maeneo mbalimbali. Bwana hajawahi kutoka kimahusiano ama kuguswa na mwanaume yoyote yule kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Na ikumbukwe kwamba kuna kipindi ambapo mamake mzazi alishai kuhojiwa kupitia moja ya kituo kikubwa hapa town na kuthibitisha kwamba mtoto wake bwana ni bikra na hajawahi kuguswa na mwanaume yoyote yule kupitia hiki kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Although anafanya kazi na watoto wa kiume, although anafanya kazi na watu mbalimbali wanaume ikiwemo maproducer, wasanii wenzake, lakini Abigail Chams bwana ana maintain ile status yake ya kuwa bikra. Sasa hii ni moja kati ya jambo ambalo lilizungumzwa sana, lakini pia kama utakumbuka ugomvi ama ule mvutano kati ya Marioo na Abigail Chams, chanzo bwana kilikuja kuzungumzwa kwamba Marioo bwana alikuwa akimhitaji kimahusiano Abigail Chams, kitu ambacho Abigail Chams bwana alikikataa ama alikipinga kwa namna moja ama nyingine na kupelekea bwana Mnyamwenga kama vile akamaindi. Hizi ni moja kati ya story ambazo zinazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Na utakumbuka bwana, moja kati ya ngoma kali ambayo Marioo aliweza kushirikiana na Abigail Chams ni nani? Ngoma ya Abigail Chams, ambapo mle ndani bwana uandishi inasemekana kwamba Marioo ndo alitengeneza kwa asilimia kubwa kuanzia melody, uandishi na mpaka ngoma ikaweza kukamilika na kuwa moja kati ya ngoma kali kabisa kupitia ile story ya ngoma kali za Abigail Chams. Lakini finally bwana akaingia katika mzozano mkubwa na tuliona exclusive interview ya Marioo akizungumza kwamba kitu ambacho anajutia ni kumsaidia mtoto wa kike. Yani at this time utamuona kabisa Marioo akimsaidia mtoto wa kike kwa sababu anaamini kwamba Abigail Chams alimsaidia kinoma noma mpaka sasa hivi Watanzania wanamfahamu kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini chanzo ilizungumzwa kwamba ni kama vile Mnyamwenga alihitaji kuwa katika mahusiano na Abigail Chams, kitu ambacho Abigail Chams bwana alikuja kukipinga kinoma noma. Sasa hii leo bwana kupitia mitandao ya kijamii ukurasa wake rasmi wa Instagram Abigail Chams ameposti picha zake, lakini picha yake bwana imeandikwa maneno ya bikra. So ni kama vile anazidi kuwasanua watu kwamba bado bwana ame maintain status yake, usichana wake up this time uzoepo katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ni motivation fulani hivi kwa wale watoto wa kike ambao wanahitaji kuingia katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So waamini kwamba unaweza ukawa mkubwa ukawa star, lakini usitoke kimahusiano na mtu yoyote vile. So tofauti na vile ambavyo anaaminishwa kupitia mitandao ya kijamii, ili uwe star ni lazima bwana utoe rushwa ya ngono kwa producer, msanii ili aweze kukuleta mjini. Bana, hii ni story kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Drop ya comment, mimi nakuja kusoma kwa zile zote ambazo umetuandikia kupitia mitandao ya kijamii.